Mtazamaji wa Big Star TV, leo niko na baadhi ya wadau na tunazungumzia kuhusiana na suala zima la mkataba wa Bernard Morrison ambaye tunafahamu ni mchezaji wa klabu ya Yanga. Bernard Morrison yeye anasema hii leo mkataba wake umemalizika, na tunafahamu uongozi wa klabu ya Yanga ulisema Bernard Morrison wamemwongezea mkataba wa miaka 2. Pengine kuna kitu gani kwenye suala hili la mkataba wa Bernard Morrison? Kunaonekana kuwa na mkanganyiko. Sasa utawasikiliza hapa wadau wao wanazungumziaje kuhusiana na suala hilo. Habari ya wakati huu?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Yona Mwakibinga. Mimi nasema hivi, Morrison yani asijichanganye kwa sababu mkataba hauwezi kwenda TFF au hauwezi kwenda mahali popote bila kusaini mchezaji. Lazima asaini mchezaji ndio uende TFF. Sasa yeye anasema sina mkataba na Yanga, kwa vipi? Kwa sababu akisema sina mkataba na Yanga wakati mkataba umeshafika TFF, tunabaki tunamchangaa Morrison. Labda aseme hivi, mimi nataka nivunje mkataba na Yanga. Lakini bila hivyo ataleta ugumu kwenye mpira.
Unafikiri kwa nini hayo yote Bernard Morrison anayafanya kwa wakati huu?
Yani Morrison mimi nilivyompima nimemwona kama yeye anaona kama yeye ni mchezaji bora ambaye hawezi kupatikana mchezaji mzuri zaidi ya yeye pale Yanga. Wakati pale Yanga kuna uwezekano wa kupata wachezaji wazuri tu zaidi ya yeye.
Okay, ni kushukuru sana. Niko na baadhi pia ya wadau hapa ambao naendelea kuzungumza nao kuhusiana na swala hilo la Bernard Morrison. Habari ya wakati huu?
Ni salama dadangu, za kazi.
Safi. Unaitwa nani?
Naitwa Nsaji Mwakalindile hapa.
Aha, wewe unazungumziaje kuhusiana na mkanganyiko huo wa mkataba wa Bernard Morrison?
Na huyu kijana nafikiri ana matatizo sababu historia yake inaonyesha kwamba yeye toka mwanzo ni mtu mwenyewe ambaye anajiona yeye superstar, lakini Yanga na wenyewe wana matatizo. Sababu gani? Wanamjali mchezaji mmoja kwamba yeye ndo big star, lakini kuna wachezaji wazuri tu wako pale Yanga, lakini yeye kiburi chake ndio kinampa kiburi kwamba asicheze mpira mpaka wampe ile ambayo anataka yeye.
Unafikiri pengine TFF wao walizungumza kwamba wameona nyaraka za mkataba wa Bernard Morrison, lakini pia uongozi wa klabu ya Yanga nao ulizungumza. Kwa nini Bernard Morrison anajitokeza na kuzungumza hayo?
Nafikiri yeye anatamka hilo, shida yake ni kubwa, yeye apewe hela ndefu kwamba maisha yake mazuri, lakini without that yeye ni mtu ambaye ni mtu kama wachezaji wengine wa Tanzania hapa, lakini asipende kujiproud kwamba yeye ni big star, lakini anafanya sio kizuri.
Okay, ni kushukuru sana. Okay, bwana, bado niko na baadhi ya mashabiki hapa na wadau, tunazungumzia swala zima la Bernard Morrison kuhusiana na mkataba wake ambao unaonekana kuwa na mkanganyiko sana. Na tupo na moja kati ya wadau na yeye ni shabiki wa Yanga kindakindaki. Mambo vipi?
Fresh, mimi naitwa Alex, niko hapa Sokoine. Yaani mimi nakuzungumzia tu kuhusu Morrison. Morrison ni mchezaji mzuri ambao tunamuona anaweza kimataifa. Lakini mchezaji ambao hajitambui, yani anavyosema kwamba anaihangaisha klabu inakuwa sio vizuri zaidi. Au kama mchezaji ambaye hajitambua, anajua anachokifanya kabisa katika maisha yake. Ajua kabisa mpira ni maisha yake. Tunachoomba sasa hapo ni klabu kama klabu kama pamoja na mchezaji kuangalia kwamba inaweza ikaendelea kukaa na huyo mchezaji au ikaendelea kwa sababu ni mchezaji ambaye anasumbua. Mfano ni picha nzuri tu game ya juzi, kufanya tu sabu tu kaonekanika kaizarau benchi la ufundi lote pamoja na kaonekana, ule ni utovu wa nidhamu. Yaani klabu kama klabu ikae ikijua kuna wachezaji ambao wanatafuta maisha kwa kupitia mpira, ambao mpira ndio maisha yake. Kwa hiyo tunaomba kama klabu ikae itulie ili tabiri hili swala, kwa sababu kama yeye anakataa kwamba hana mkataba na klabu ya Yanga na kati TFF wanasema wao wana mkataba naye, kwa sababu inakuwa bado mchezaji ni hana nidhamu. Kwa hiyo hata tulivyomfuatilia sisi kwenye mitandao na nani za kijamii kwamba imeonekana klabu aliyotoka huko huko nchi za nje South Africa, na unasikia mfumo wako ulikuwa ni hivyo hivyo, yani kusumbua klabu kwamba yeye ndo alivyo. Sasa sisi alivyokuja kwetu hapa, tunaomba kama uongozi wa Yanga, Yanga kama Yanga ufanye kitu kimoja. Tunaomba usipate shida na usiumize kichwa, kwa sababu ile ni klabu kubwa ambayo inaendeshwa na watu pamoja na klabu ambayo inaendeshwa na wananchi. Kwa hiyo wafanye kama saizi jinsi kupitia sisi wananchi pamoja na viongozi wa klabu, na klabu yenyewe inaongozwa na mtu kama mkurugenzi wetu GSM. Kwa hiyo cha kufanya tunachoomba tu kama sisi wana Yanga bana, tuangalie tu mpango mbadala tu kuhusu mchezaji, asituchanganye akili. Klabu Yanga ni klabu kubwa, inaweza ikafika popote vile, popote pale inapokwenda. Yanga inafahamika.
Okay. Okay, ni kushukuru sana kwa maoni yako hayo ambayo umeyazungumza kuhusiana na Bernard Morrison. Mtazamaji wa Big Star TV, ni hayo maoni ambayo umeyasikiliza kutoka kwa wadau mbalimbali ambao wamezungumzia kuhusiana na swala zima la Bernard Morrison na klabu yake ya Young Africans. Kubwa zaidi ni mkataba ambao unaonekana kuwa na utata. Nafikiri tusubiri siku zijazo, pengine wanaweza wakatoa majibu yaliyo sahihi kabisa.